Haya, tumelipokea. Alaikum salam mamangu.
Mimi kwa majina naitwa Aisha Ali Saidi, natokea Rudewa Mbuyuni, wilaya ya Kilosa hii. Ila mheshimiwa, nilikuja mpaka Tanga kuja kushtaki kuomba kwamba sisi tumenyang'anywa ardhi yetu. Mpaka leo hatujapata mwafaka toka tarehe 17 mwezi wa pili mpaka leo hatujalima.
Eneo la Ludewa
Rudewa Mbuyuni baba, mpaka leo hatujalima. Unavyoona baba, tuna shida baba.
nimelipata jambo lako. Hebu njoo hapa onana na waziri wa maliasili na utalii. Sogea kwa hapa hivi, ama mkuu wa mkoa mmefanyia namna gani hilo? Hebu mpeni mama kwanza, mpeni mama afafanue. Nyamaza kidogo mama. Mwacheni, mwacheni, mwacheni anyamaze amalizie hoja yake. Hebu njoo, njoo, njoo mama, mpeni amalizie, msimkatishe. Mwacheni.
Haya.
Sasa unyamaze ili ulielezee vizuri. Maanake nilitaka uongee pembeni na waziri.
Haya baba. Haya, tulikuja baba tarehe 17 Kushoto.
Nani amechukua eneo lenu?
Wafugaji, lakini inashirikishwa na wakubwa, kwa sababu wakubwa wana benzi upande mmoja. Sasa kama ni kuamua, kuja tuamulie tu wote, tugawie hata nusu kwa nusu, lakini leo napewa wafugaji, sisi tunakuwa hatuna amani, tunanyanyaswa mpaka leo hatujalima.
Mkuu. Haya, mkuu wa mkoa unalifahamu hilo eneo? Kamishna wa ardhi unalifahamu hilo jambo?
Na karatasi yangu nyingine hii hapa msaidie.
Msaidizi, hebu kamishna msaidizi tuambie.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala hili lilishafika ofisini kwangu Morogoro. Walipofika pale tukaja kubaini kwamba mgogoro ni baina ya kijiji cha Rudewa Mbuyuni pamoja na Mbwade, na mipaka yao imebainishwa, inajulikana. Changamoto iliyokuwepo, wanakijiji wa Rudewa Mbuyuni wanalazimisha kulima kwenye kijiji cha Mbwade, Mbwade ambalo ni eneo ambalo kijiji cha Mbwade wamelitenga kama eneo la malisho. Kwa hiyo nimewaambia hawezi kwenda kulima na kwenye kijiji cha Mbwade katika eneo ambalo limetengwa kwa malisho, jambo ambalo haiwezekani. Nimewaambia.
Kamishna, kuna mambo mawili.
Naam.
Jambo la kwanza, hayo maeneo wanayoyalima ya kwao au sio ya kwao?
Naam. Hayo maeneo sio ya kwao.
Si huyu hapa yupo, tumwambie.
Sio ya kwao.
Ninyi kwa tuambizane tu mama, nyie maeneo yale ni ya kwenu sio ya kwenu?
Maeneo tunayolima sisi ya kwetu, ila wamepewa watu ambao na sisi Mbwade hatujapakana nao. Mbwade imepakana na Kushoto cha lati
Taratibu, taratibu, taratibu mama, taratibu. Maeneo hayo mnayoongelea ya mlikuwa mnalima ya kwenu sio ya kwenu?
ya kwetu.
Umiliki wenu ukoje?
Umiliki wetu tunalima kwa sababu sisi ni wanakijiji wa Rudewa Mbuyuni, lakini tunashangaa wafugaji ndio wamepewa. Sasa wafugaji wenzetu wamepewa kwa haki gani? Sisi tumenyang'anywa kwa haki gani? Nataka tujue hapo
Twende taratibu. Maeneo yale ya kwenu sio ya kwenu?
ya kwetu.
Ehe, na mwingine anayelijua hebu asogee hapo.
Huyu hapa, huyu hapa. Huyu mwanangu tukuja wote, huyu hapo mwanangu.
Mruhusuni asogee tu. Ninyi ya kwenu tangu lini ya maeneo?
Nashukuru mheshimiwa. Kwa jina naitwa Salumu Abdalla Mkwayo. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Rudewa Mbuyuni. Sisi mheshimiwa, maeneo yale tumeyakuta wazee wetu wanalima tangia kijiji chetu kisajiliwe mwaka 1976. Kwa hiyo miaka yote tulikuwa tunalima huko. Ilipofika 2025 mwezi Oktoba ndio tatizo hili lilipokuja. Wafuga 25
20 mwaka 24 mlilima, 22 mlilima, 20 mlilima, 18 mlilima.
mwaka 24 tumelima. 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 Hiyo 2025 ilipofika mwezi wa 10.
Kamishna, hili jambo liko hivi. Kwanza naomba tuelewane vizuri. Vizuri kabisa. Iko hivi. Moja, sipingi matumizi bora ya ardhi kabisa. Hiyo, huo ni uelekeo wa serikali na ni sera na ipo kwenye ilani. Matumizi bora ya ardhi. Kijiji kikipanga matumizi ya ardhi kwamba hapa iwe ufugaji, hapa iwe kilimo. Hilo ni jambo ambalo lipo na kwenye ilani na hata kwenye dira tumeweka. Sawa. Hilo ni jambo la ngapi? La kwanza. Jambo la pili, kamishna, kwenye nchi yetu hatufanyi shughuli za kiuchumi kwa kufuata mipaka ya kiutawala, kwamba kama hawa ni wa kijiji kile kule, Hawatakiwi kuja kwenye kijiji hiki. Leo hii mtu wa Morogoro anaweza kwenda kuwa analima Tanga. Mtu wa Pwani anaweza akawa analima Morogoro. Mipaka kwamba hapa ni mwisho, ni hapa, tusifikishe nchi hapo kwamba nyie msivuke hapa, nyie kwenu ni kule. Sasa la tatu, kama hawa walikuwa wanalima na wanaumiliki wa asili wa maeneo hayo kama ambavyo wanasema hapo, na ninyi mmebadilisha matumizi, mmetaka yawe kwa ajili ya malisho, hawa watafutieni maeneo ya kulima kwingine walipo wapata maeneo ya kulima, ama wafidieni fidia ya fedha. Mkichukua, mkibadili matumizi, eneo la linamilikiwa, mkibadili matumizi, yule mwenye eneo mnatakiwa kumfidia, sio kwa sababu mmeshapitisha uamuzi kwamba leo hii tunaenda kwenye shamba tunapitisha kwamba tunataka kujenga shule, nyie mtajua mnako kwenda. Haiwi hivyo. Tukitaka kujenga shule, wale wenye eneo tunawapa fedha. Kamishna anasema uongo? Hebu kamishna, hebu tuambie hiyo, we mwenyewe mwenye ardhi, mshauri wa mambo ya ardhi, mshauri wa rais wa mambo ya ardhi. Kama watu wamebadili matumizi kwa wanataka yawe malisho, wanatakiwa wafanyeje?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mtu alikuwa na umiliki wake, uwe wa asili au wa kupewa na hati miliki. Ukiweka matumizi tofauti na aliyokuwa anayatumia, sheria inasema ulipe fidia kwa sababu hawezi kufanya hayo ambayo unataka kuyatekeleza kwa wakati huo. Na kwenye hili Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukuombe kwa sababu kuna vijiji viwili kama ulivyolisema vizuri kwamba sheria hairuhusu kabisa, kwa sababu mashamba hayawezi kuongozwa na mpaka wa kiutawala kati ya kijiji na kijiji. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tukuombe, tutakuja hapa baada ya wiki mbili ili tufanye hiyo kazi ya kuangalia mpango ulioandaliwa na misingi ya kutengeneza mipango ya matumizi ya malisho kwenye maeneo ambayo yalikuwa ni mashamba yao. Kwa hiyo tutaangalia pia haki zao za umiliki na kwa nini wanalalamikia kule, na kama kuna mambo mengine Mheshimiwa Waziri tutakuwa tayari kushauri. Kushukuru sana.
Jamani, naomba hii tuwaachie walifanyie kazi hivyo. Sisi tumeelewana msingi wa jambo hili jinsi ulivyo. Na kwingine, waheshimiwa wakuu wa mikoa, msiruhusu utaratibu wa watu kusema hawa sio kijiji chao. Mtasababisha watu wauane. Kwenye nchi yetu hii hatujaweka mipaka kwamba usivuke mpaka huu hapa. Hamna mpaka wa kijiji wala kijiji, hamna mpaka wa mkoa wala mkoa. Tukianza kuwekeana mipaka hii, tutaanza kupimiana kila kitu. Ukitoka kijiji chako ukija ukaoa huku hatutambui. Nkenkenke mwisho si mto, wewe umevukaje kuja kuoa huku? Sasa tusifikishe huko, twende na jinsi ambavyo matumizi yanasema. Tumpe bibi pale.